Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya DIAMOND kuonyesha kwamba hajapendezwa na kile ambacho alichokuwa amekifanya Baba Levo, basi Baba Levo imebidi atengue kauli. Baba Levo imebidi arekebishe kile alichokizungumza kutokana na kwamba inaonekana au DIAMOND ameamua kuonyesha wazi kabisa kitu ambacho Baba Levo amekifanya yeye kimemkera to the maximum, kutokana na ujumbe ambao ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na lile ambalo alilokuwa tunaweza kusema kwamba kama vile Baba Levo bwana aliamua kuzusha. Kwa sababu kama ingekuwa ni real hakukuwa na sababu ya DIAMOND kukana au kukanusha kile ambacho alichokuwa amekizungumza Baba Levo. Kama DIAMOND amekanusha, it means kwamba kile ambacho amekizungumza Baba Levo ilikuwa ni uzushi, yani amekurupuka tu na kuzungumzia swala hilo. Na ndio maana hata Baba Levo alivyotoa zile habari kwa mara ya kwanza, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba okay, sasa Baba Levo anazungumza haya mambo yeye akiwa kama nani? Yani kwamba yeye ndo msemaji wa WCB, kwa sababu inafahamika kabisa wazi kwamba Baba Levo yeye ni chawa, lakini pia vile vile ni mtangazaji wa pale Wasafi FM. Je, ana mamlaka gani ya yeye kulizungumzia hili swala la kiofisi kwamba MBOSSO anataka kujitoa katika record label hiyo? Na pia vile vile mpaka swala la makubaliano ameliingilia na yeye pia akalizungumzia kwamba MBOSSO anatoka, lakini anatoka bure bila kulipishwa hata sumni kutokana na nidhamu, na hiyo pesa ambayo ilitakiwa alipe ambayo ni zaidi ya bilioni 1 ameambiwa kwamba aende akaitumie kufungulia ofisi yake mpya, lakini pia akijisikia kurudi milango iko wazi. So hivi ni vitu ambavyo huwezi ukavizungumza kama haupo katika bodi. Kama ni taasisi kama Wasafi, kama upo kwenye bodi huwezi ukawa unazungumzia hivi vitu. Hivi vitu vilitakiwa vizungumzwe either na meneja au kuwepo na msemaji wa WCB au MBOSSO mwenyewe au DIAMOND kama CEO. Umeelewa? So Baba Levo alichokizungumza bwana hakufuata protocol, wazungu wanasema. Kwa hiyo moja kwa moja hii bwana inaweza ikawa imemkera DIAMOND, na ndio maana kumekuwepo na hii posti ya DIAMOND akiwa amekuja kurekebisha hilo swala. DIAMOND aliposti akaandika kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na MBOSSO namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake, na tumeshakamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote ile inayozungumzwa kuhusu jambo hili la MBOSSO naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na MBOSSO tutakapotoa tamko rasmi. Simba. DIAMOND ameweka huo ujumbe, ambapo hapa wadau bwana wameielewa hii kwamba DIAMOND ni kama vile amemfokea Baba Levo kwa kiutu, yani kiutu uzima. Umeona? Yani DIAMOND hajaamua kumsema vibaya au hajaamua kusema chochote kile negative kumhusu Baba Levo, lakini hii issue ya Baba Levo kutangaza hizo habari imemkera, na ndio maana ameamua kuandika hivi huu ujumbe, na huu ujumbe umeonekana kama vile amekasirishwa au amemfokea Baba Levo, lakini in a very polite way, yani kistaarabu zaidi. Sasa basi, baada ya DIAMOND kuposti hivyo bwana, Baba Levo amekuja kutengua kauli yake, kile ambacho alichokuwa amekizungumza hapo awali. This time around amekuja ameamua kusema kwamba si yeye na hizo habari si za kweli, na yule aliyezungumza au video ambazo zimeonekana zikiwa zinamuonyesha Baba Levo akiwa anazungumzia swala hilo, watu wasije wakaamini kwamba ni yeye, bali ni mambo ya kiteknolojia, ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa artificial intelligence, yani mambo ya AI. Umeona bwana, yani ni animation, sio yeye ambaye amezungumzia swala hilo. Kwa Baba Levo kama vile amekana, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo wakiwa wamesema kwamba Baba Levo amekana kauli zake kuhusiana na issue ya MBOSSO kujitoa katika record label ya WCB. Kwa hiyo hapa Baba Levo aliposti akaandika kwamba kama kuna sehemu umeona nimezungumza lolote kuhusu MBOSSO, akaandika kwa herufi kubwa sasa, puuzia, sio mimi, ni haya mambo mapya ya teknolojia ya AI. Tusubiri maelezo kutoka kwa President DIAMOND Platnumz na King Khan mwenyewe MBOSSO. So Baba Levo ameandika hivyo kwamba amekana hivyo vitu ni AI na sio yeye, jambo ambalo limepelekea watu wengi sana kuja kuweka maoni yao hapa. Umeona bwana, maana DIAMOND kule ameshafoka au vipi bwana, kuhusiana na vitu ambavyo amevifanya Baba Levo kukurupuka. Kwa hiyo DIAMOND kule amefoka au vipi bwana. So Sallam SK amekuja hapa ameweka emoji za kucheka kwamba amecheka sana kuona kwamba Baba Levo amekana, amesema kwamba ile ni AI na sio yeye. Huyo ni Sallam SK ambaye huyu ni manager wa, huyu ni international manager wa DIAMOND Platnumz au vipi bwana. Ukiachana huyo Stories za Mastaa amekuja amecomment hapa amesema kwamba kamudomo tatizo kamdomo. Oscar Junior ameandika hivyo hivyo kwamba kamdomo. Baba Levo amekuja hapa amecomment na yeye pia anacheka. Mose Iyobo ameandika da. Rich Msafi amecheka sana. Tony Mwigi amecheka afa akaandika da. Yani comment za kucheka hapa ziko nyingi kwa kifupi. Umeona? Kutokana na kwamba ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba Baba Levo hapa alikuwa amejichanganya. Kamudomo tatizo, kamudomo kilanga komo. Kuna mtu ameandika hivyo hapa. Kwa mtu anasema bwana wewe ndo kielele. Kihede mswede. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli hataki kumkwaza baba yake, imebidi tuwaombe radhi na yeye kisomi. Umeona? Yani maana yake ni kwamba kama DIAMOND ameposti vile ule ujumbe ambao nimekusomea hapo awali, ni kama vile amemfokea Baba Levo lakini kistaarabu. Basi Baba Levo naye pia kuandika kwamba yule sio yeye ni AI, naomba mpuuze mpaka President DIAMOND mwenyewe atakapokuja kulizungumzia swala hilo pamoja na King Khan MBOSSO, ni kama vile pia Baba Levo ameomba radhi kwa DIAMOND kistaarabu vile vile. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini pia kutoka katika page mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo, na kwenyewe napo pia kumekuwa na maoni vile vile. Huku watu wamekuja kumkandia tu. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana, this is very unprofessional for big record label like WCB. Yani hiki kitu ambacho alichokifanya na tafsiri sasa, yani alichokifanya Baba Levo ni very unprofessional. Yani ni kitu ambacho hakina weledi kwa lebo kubwa kama ya WCB. Wamemruhusu vipi mtu kama huyu kutoa habari za ndani kabisa? Ambapo yeye sio mtu ambaye anahusika na hivyo vitu. Yani huyu jamaa kwa Kiingereza sasa ameandika kwamba this is very unprofessional for big record label like WCB to allow some internal information to be released by irresponsible person. Akiwa anamaanisha kwamba kama nilivyosema hapo awali, so you already know. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu amesema kwamba tushawazoea na haka na heka heka zenu. Kwa sababu bwana chawa anapelekwa mic, hii ni kwa TZ pekee. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana chawa wa kiwango cha ndimu. Kwa sababu kwamba bwana ndio maana mimi sikushtuka kabisa, nilijua huyu jamaa ameropoka. Kwa sababu dai bwana kila kitu mnasingizia AI sasa au vipi? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana Baba Levo mdomo ni kitu ambacho kitakufukuzisha hapo WCB. Umeona? Kwa hiyo hizo ni comment. At the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe tuwekee maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.